ACT Wazalendo kimelalamikia mwenendo wa zoezi la uandikishaji daftari la mkazi katika manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kukiuka taratibu, kanuni na miongozo ya zoezi hilo, ikiwepo kuwaandikisha watu nje ya utaratibu na kutaka mchakato usitishwe, huku viongozi wakijipanga kufungua kesi mahakamani kuweka pingamizi ya zoezi hilo. Kutoka mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Kadislaus Ezekiel anaripoti zaidi.
Mwenyekiti jimbo la Kigoma mjini chama cha ACT Wazalendo Halfani Bona amesema wamejipanga kufungua kesi mahakamani kupinga mwenendo wa zoezi la uandikishaji daftari la mkazi baada ya kubaini uwepo wa dosari na ukiukwaji wa kanuni, sheria na taratibu.
Nimeunda tume mimi mwenyekiti wa jimbo kufuatilia mchakato na mimi mwenyewe nikiwemo katika tume hiyo. Tumebaini kwamba mawakala wamekuwa wakizuiliwa kuingia ndani. Pia idadi imekuwa ikiongezwa. Kwa mfano Buzebazeba, Burega, Mwanga Kusini, mawakala wa pale Buzebazeba shule ya msingi walifikia hesabu. Kwa mfano kuna siku moja walifikia hesabu watu 40, wamefunga jioni watu 40. Bado tumekubaliana tumeishia 40, tumeishia 40. Kesho yake wanakuja kabla ya kuanza wanakuta watu 200. Ambao watu 200 wamekuja kuandikwa hawajui wameandikwaje. Haiko. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa wanawekwa watu bila utaratibu. Hatuwezi kukubali tuishie kulalamika kama ilivyotokea nyuma huko. Haiwezekani, hatukubali. Tunasema hivi, tutapinga mchakato huu. Tunaomba tume mara moja isitishe mchakato huu uanze upya, na ikishindikana kesho tumeshaandaa jopo letu la mawakili kwenda kufungua kesi mahakamani.
Hata hivyo, mratibu wa uchaguzi jimbo la Kigoma mjini chama cha ACT Wazalendo Frank Luhasha ameomba serikali kufuatilia matumizi ya fedha zilizotolewa kuhamasisha wananchi kujiandikisha zitumike vizuri na kuomba viongozi wasizitumie kujinufaisha.
Taarifa tulizonazo, Wizara ya TAMISEMI imetenga zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya hamasa za watu kwenda kujiandikisha. Lakini jambo ambalo linatusikitisha sana sana sisi kama chama, mpaka sasa hakuna hatua zozote za uhamasishaji ambazo zimefanywa na serikali kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha katika jimbo letu, hakuna. Tunatoa rai kwa CAG atakapofanya ukaguzi wake afuatilie kwa ukaribu sana matumizi ya pesa zilizokuja Kigoma kwa ajili ya uhamasishaji wa watu kwenda kujiandikisha.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Kisena Mabuba ametolea ufafanuzi tuhuma hizo na kueleza kuwa si za kweli.
Lakini wasimamizi wengi au waandishi wengi wanasema hapana, wanashirikiana na vyama vya siasa na kuwapa taarifa zilizoko pale. Changamoto iliyopo, mawakala sio hao wa CCM, sio hao wa ACT, hawakai muda wote kwenye vituo. Ila naomba tu vyama vya siasa vihakikishe mawakala waliowekwa kwenye eneo husika wakae kwenye vituo vyao vya kazi. Kwangu mimi zoezi hili kwa Kigoma linaenda vizuri sana. Uhamasishaji unafanyika kwa ngazi, kwa kiwango kikubwa sana, ila kuna changamoto ambayo naiona baadhi ya maeneo ambapo kuna vituo viko mbali na maeneo ya wananchi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.
Asante Kadislaus Ezekiel. Swali la